Baada ya mawimbi makali kuripotiwa kuyumbisha meli ya kuelekea Canaan, nahodha wa meli hiyo Raila Odinga atakutana na vinara wenza hapo kesho kujaribu kulainisha mipango ya kuapishwa kwake tarehe 30 mwezi huu. Ajenda ya mkutano huo unaotarajiwa kufanyika katika afisi za Raila zilizoko Capitol Hill ikiwa kutafuta njia mwafaka ya kutibu manung'uniko kutoka vyama tanzu vya Wiper na ANC baada ya chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga kukalia zaidi ya asilimia 50 ya viti bungeni. Hata hivyo, mwenyekiti mwenza wa NASA Johnson Muthama akizungumza katika kaunti ya Machakos amepuuzilia mbali madai hayo ya kutoelewana katika muungano, lakini amekiri kwamba mkutano wa kesho upo.
One of the issues that is going to be discussed tomorrow, a meeting which I'm expecting to attend, is that the issues of swearing in Raila Amolo Odinga and Stephen Kalonzo Musyoka on 30th of this month, whether it is there or not. The discussion will send on that and do some fine-tuning on what will take place. So the swearing is there, and nothing is going to make us look backwards.
Siku ya Jumatatu tuko na mkutano Weta, Raila, Kalonzo na Mudavadi. Yale tutazungumza tutawaambia, lakini mpango ya tarehe 30 iko mbioni, iko tayari, na nyinyi mngojee. Wale mnaweza kuja kule tutakuwa tutamwambia.
Mipango ya kumwapisha Raila Odinga pia ikiratibiwa kuzungumziwa kwa upana katika kongamano hilo baada ya ripoti kuibuka kuwa vinara watatu hawapo katika njama hiyo na wanamtaka Raila Odinga kusitisha safari yake ya Canaan na kutoa vikwazo katika sheria za uchaguzi ili wajiandae kwa kinyang'anyiro cha mwaka wa 2022.
There is absolutely no misunderstandings, there is no infighting, and that meeting is just about house cleaning.
Kamati inayoongozwa na Daktari David Ndii tayari imekutana na magavana wa NASA kutoka Ukambani na kuratibu mkutano wa bunge la wananchi kufanyika katika kaunti ya Machakos Ijumaa ijayo. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi, Nairobi.